Sana, wacha nisome yale ambayo serikali ya Kenya ilitumiwa ujumbe kutoka the United Nations. Inasema hivi: "In light of calls for further protest next week, we call on the authorities to ensure the right to peaceful assembly as guaranteed by the Kenyan Constitution and international human rights law. The policing of protest must seek to facilitate peaceful assemblies, and any use of force must be guided by the principle of legality, necessity, proportionality, and non-discrimination. Firearms should never be used to disperse protest. We appeal for calm and encourage open dialogue to address social, economic, and political grievances with the aim of identifying lasting solution in the interest of all Kenyans." Imesainiwa kutoka Geneva by the United Nations Human Rights Office spokesman Jeremy Lawrence. So Mr. Speaker, nikielaborate chenye wamesema hapo, wakati watu wanaenda maandamano, kulingana na ukiangalia Jeremy Lawrence hajaongea kulingana na constitution ya United Nations, ameongelea kulingana na constitution ya Kenya, si constitution ya United Nations, ambapo kulingana na katiba ya Kenya inasema wakati watu wako maandamano ni wa disperse wasikue wakati wanawazidi nguvu, ukiwa disperse usitumie firearms. Na firearms mnajua ni gani? Bunduki, bomb, haustahili utumie hizo vitu. So wakati serikali inatumia bunduki ama bomb, guruneti, hizo vitu inaenda against the constitution kulingana na what the spokesman alikuwa anasema. So ya pili, Mr. Speaker, nataka kuongelelea kuhusu chenye kimefanya United Nation ikatuma ujumbe kama huyo kwa serikali ya Kenya. Unajua ukiona United Nation imetuma hiyo ujumbe, there is something cooking. Na mimi unajua mimi wanapenda kuwa mkweli, sipendi kudanganya Wakenya. Rais wa Kenya anafanya Raila Odinga anapata bonga points nyingi zenye hazihitajiki. Anapata bonga points nyingi zenye hazihitajiki. Mr. Speaker, kwanza jambo la kwanza ambapo William Ruto alikosea, hata kama ni rais wangu, hakuna vile sisi tunajua ukitaka mambo ya maandamano weka tu polisi wa kawaida atamalizana na maandamano, lakini wakati unaweka number 2 inamaanisha maandamano imekuwa strong. So ukiweka number 2, ukiweka kama Recce Squad inamaanisha administration police na Kenyan police wameshindwa. Sasa umeweka number 2 na ikiendelea Recce Squad ikishindwa utaenda kwa jeshi. Sasa hiyo ndio itabidi umetumia. So Mr. Speaker, mimi nikisema hivi, vitu nyingi zenye zinaendelea hapa Kenya, kuhusu maandamano na hiyo mambo yenye umesema ya excessive force, ni mtu mmoja tu ndiye anaweza simamisha. Na kwa sababu kuna mbunge ametoka hapo Nakuru amesema kuwa William Ruto anajaribu kuepa, ni ukweli. Sahi kwa mfano tu saa hii United Nations iamue kustaki Kenya kwa sababu ya kutumia excessive force. Unajua William Ruto rais wa Kenya hawezi shikwa. Yule mwenye ataenda kushikwa ni IG Koome na the Minister of Interior. Hata Gachagua hatashikwa, yeye si minister. Watashika Minister wa Interior na IG Koome. So my appeal to the government ni kusema hivi, najaribu kuambia hivi. Sisi wa Kenya ndio tuliandika hiyo katiba na tunajua wakati watu wameenda maandamano kuna vitu zenye tulisema zitumike na kuna vitu zenye Wakenya walisema zisitumike kwa maandamano. Mr. Jeremy kutoka United Nations anasema constitution yenu inasema wakati watu wako kwa maandamano usitumie bunduki kudisperse watu. Don't use firearms. Wakati watu wako kwa maandamano usitumie bomb kudisperse watu. Tear gas ikiisha, lete maji. Watu waoge, alafu maji ikiisha Haya, Mr. Speaker, The government, tear gas iwezi isha. Tear gas, wewe wasukume na tear gas tu. Na wakati Mr. Mbunge mwenzangu amesema hapo, wakati mko kwa confrontation na yule mwandamanaji.